Tanzania itaendelea kushirikiana na taasisi za kikanda na kimataifa katika kutekeleza makubaliano ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ambayo nchi yetu imesaini na kuridhia. Makubaliano hayo ni kama vile mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na biashara ya silaha haramu wa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2001, itifaki ya Umoja wa Mataifa katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2001, tamko la Bamako katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu barani Afrika la tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2001, itifaki ya Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2001, itifaki ya Nairobi ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2004 na makubaliano ya Umoja wa Afrika katika suala la usalimishaji wa silaha kwa hiari kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2030. Mwezi uliopita, mwezi wa Novemba mwaka 2021, serikali ilitangaza usalimishaji wa silaha kwa hiari ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya Umoja wa Afrika, ambapo jumla ya silaha haramu 228 zilisalimishwa kwa mchanganuo wa bastola zipatazo 5, magobore 174, shotgun 38, rifles 10 na AK 47 moja. Baadhi ya wananchi walitumia fursa hiyo ya msamaha wa usalimishaji wa silaha kwa hiari. Serikali imelielekeza jeshi la polisi kuendesha misako ili kuwabaini na kuwakamata wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Silaha zilizosalimishwa kupitia mpango huu wa Umoja wa Afrika wa usalimishaji wa silaha kwa ajili ya kuteketezwa.
zitaandaliwa
Tukio hili la leo la uteketezaji wa silaha haramu linafanyika kwa uwazi ili wananchi waweze kushuhudia madhara yatokanayo na kutenda uhalifu, hususan uhalifu wa kutumia silaha za moto. Naamini kuwa wananchi mtatoa ushirikiano mkubwa kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Nimeambiwa kuwa vyuma vitakavyotokana na uteketezaji wa silaha vitayeyushwa ili kusiwe na uwezekano wa kifaa chochote kutumika tena kwa namna yoyote ile. Pia ni waase wale wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia silaha waache mara moja, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake.
Kupitia tukio hili ni ukweli usiopingika kuwa wananchi wetu watajengewa uelewa wa kujua madhara ya silaha haramu katika jamii yetu na hivyo kuweza kupata ujasiri wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini kuwepo kwa usagaji wa silaha haramu. Na tayari tumeshaona ndugu yetu pale Wallace alivyozungumza, na hiyo inadhihirisha hii ni jambo baya, silaha zikienda katika mzunguko wa jamii yetu ya Tanzania. Lakini pia wananchi waliokuwa wanajihusisha na uhalifu wataamua kuacha uhalifu huo. Tanzania bila uhalifu inawezekana. Mheshimiwa Mkuu anasema kwamba ameambiwa kuwa kwa mara ya mwisho tukio hili lilifanyika pale gereza la Ukonga mwaka 2013 na hii ni mara ya nne zoezi kama hili kufanyika hapa jijini Dar es Salaam. Naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia hafla hii kama chachu ya kuanza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua uhalifu na wahalifu wanaojihusisha na matumizi ya silaha kinyume na sheria. Ndugu mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa kama ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha kihalali na kwa sasa wamefariki, msiendelee kung'ang'ania kukaa na silaha hizo majumbani, kwani kwa kufanya hivyo mtakuwa mnamiliki silaha hizo kinyume na sheria. Labda niongezee, nilikuwa nazungumza hapa na kamishna. Mimi katika uzoefu wangu binafsi nilishaongoza moja ya wilaya na tukafanya zoezi la usajili wa silaha upya. Sasa kwenye eneo niliongoza ni utamaduni tu wa kawaida wao kumiliki silaha hizi za jadi, magobore. Wanakuta baba akifariki au mama akifariki, wanatoa urithi kwa silaha, ya anamiliki kisilaha. Kwa nilivyoona taifa mkuu wa mkoa, naomba nisisitize sana kwamba silaha hizi mtu apewe urithi kumiliki silaha, na imekuwa na athari kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu anasema Unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa katika kituo cha polisi ili silaha hizo ziweze kuchukuliwa na kuhifadhiwa wakati taratibu za mirathi zikiendelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa itifaki ya Nairobi kuhusu nchi za maziwa makuu na pembe ya Afrika unasimamiwa na Secretariat ya kituo cha kikanda kama nilivyosema hapo cha RESCA, ambacho kazi yake ni kuratibu uratibu wa kuzagaa wa silaha ndogo ndogo na nyepesi, ambazo ofisi zake zipo Nairobi nchini Kenya. Katika aya ya 8 ya protokoli hiyo na ya 9 ya mkataba huo inaeleza kuwa nchi wanachama wa RESCA zitahakikisha kuwa silaha haramu zinaondoshwa kwa njia ya kuziteketeza, zoezi ambalo kama leo tunatarajia kulifanya. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 kifungu cha 57 na kifungu cha 72 1M na kanuni za mwaka 2016 aya ya 27 kwamba utafanywa kwa uwazi ili umma wa Tanzania uweze kushuhudia madhara yatokanayo na uzagaaji wa silaha haramu. Nafikiri ndio zoezi ambalo tunalolifanya, mashuhuda wameeleza, na leo itaonyesha ni dhahiri kwamba Tanzania sasa inatekeleza haya ambayo yaliyoelezwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni matokeo ya operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu ambazo zilifanyika kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kati ya mwaka 2018 hadi Oktoba 2021. Na mchanganuo wa silaha hizo ni kama hivi ufuatavyo. Magobore ni 3724, rifle 573, pistol 20, G3 1, AK47 111, SAR 5, shotgun 789 na FN 7. Kutokana na takwimu hizi utaona kwamba asilimia 71.2 ya silaha zote zitakazoteketezwa ni magobore ambayo kwa sehemu kubwa yamekuwa yakitumika katika uhalifu wa uwindaji wa haramu. Kwa maana hiyo, kwa kiwango kikubwa silaha hizi zimekuwa zikitumika ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii basi hauendi vizuri, kwa sababu ukishaua wanyama, ukishakuwa na uwindaji wa wanyama haramu kwa kiwango kikubwa una haribu hasa wanyama wale ambao wanaotegemewa katika shughuli nzima ya kiuchumi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi huu wa uteketezaji wa silaha umegharamiwa kwa kiwango kikubwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kumshukuru Katibu Mtendaji wa Kituo cha Kikanda cha Kuratibu na Kuzuia Uzagaaji wa Silaha Ndogo Ndogo na Nyepesi katika ukanda wa nchi za Maziwa Makuu na Pembe za Afrika na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo, kwa kuwatafuta wafadhili wa kutekeleza mradi ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Lakini pia nichukue fursa hii kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa maana ya African Development Bank kwa kukubali kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2003 hadi 2017 jumla ya silaha 32,988 ziliteketezwa, ambapo silaha asilimia 80 ya silaha hizo zilitengenezwa kienyeji. Kwa mara ya mwisho mradi kama huu ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 24 mwezi wa kwanza 2017, ambapo jumla ya silaha 608 ziliteketezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Jeshi la Polisi litaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2010 hadi 2017, kituo cha kikanda cha kuratibu na kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo na nyepesi kilitekeleza miradi mbalimbali hapa Tanzania kwa kuendesha mafunzo kwa askari wetu ya utunzaji wa silaha pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali ya utunzaji wa silaha kwa gharama ya dola za Kimarekani 520,000, fedha ambazo zilifadhiliwa na serikali ya Marekani. Jeshi la Polisi litaendelea kusimamia miradi mbalimbali ya kupambana na uzagaaji wa silaha haramu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimalizie kwa yale maneno ambayo niliyotumwa na afande IGP niyaseme. Kwa kuwashukuru tena wawakilishi kutoka Benki ya Afrika, African Development Bank, kwa ufadhili mliotupa kupitia RESCA kwa ajili ya kutekeleza mradi tunaoshuhudia siku ya leo. Pia nimshukuru Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Afande General Venance Salvatory Mabeyo kwa kukubali uwanja huu kutumika kwa ajili ya tukio hili la uteketezaji wa silaha.